Chimami, Chimami ulikuwa wapi? Asante sana kakaangu, maana muda huu nilikuwa natoka kwenda kumtafuta na hata sijui umemtoa wapi.
Usijali jirani, hii sio mara ya kwanza. Kwa hiyo hata usijali, sisi binadamu tumeumbwa kusaidiana. Kwa hiyo kashafika, sidhani kama kuna tatizo.
Nakuomba sana kakaangu, usichoke. Siku nyingine ukimwona mahali popote, naomba umlete hapa.
Sawa.
Chimami, uko sawa?
Nauza ubaya, nanunua ubaya, nauza ubaya, nanunua ubaya.
Kwa nini ninapoongea unapenda kudandia maneno kwa mbele kama daladala za Kimara? Eh? Nina maana kubwa kwenye huo msemo niliouongea. Unatakiwa unisikilize kwa makini mwanangu. Kwenye huu mtaa kuna kitu ambacho kifahamu kinaendelea. Si unamfahamu Suka?
Mama, sasa Suka nani asiyemjua? Hata mtoto mdogo ukikutana naye ukimuuliza masuala ya Suka anakuonyesha huyu hapa.
Suka ameoa mke tena wa ndoa. Hakulizika, akaenda kutafuta kimada kingine akampangia. Bado hakutosheka, kaenda kutafuta dogodogo mtaa wa pili huko. Kilichomkuta Suka, amepewa kipondo cha mwanaukome, maana alifumaniwa ugoni. Wamempiga ubongo nje. Hivi ninavyokuambia Suka hatunaye tena.
We mama, wewe hizi taarifa umezipata wapi?
We binti mdogo sana, usiniulize hizo taarifa nimezipata wapi. Vipi kuhusu lile swala lako, umeishia wapi?
Mama, yaani hilo swala nalipambania mpaka dakika hii. Sijalikatia tamaa. Kwa sababu naumia sana, yani najisikia uchungu nikiwaona yani wale watu bado wanatembea mtaa huu. Yaani natamani hata wafe. Natamani nikamilishe leo hili swala.
Sikiliza Maira binti yangu, nikwambie kitu. Unafeli. Yaani unataka kuniambia toka siku ile hujavumbua kitu chochote cha kufanya? Na ulininyamazisha ukasema ninyamaze kimya, wewe unayaweza yote. Hili kitu linaniuma sana Maira, kuliko hata wewe mwenyewe ufanyiwa. Ujisamini. Binti yangu, unaniangusha. Sasa nisikilize, tena nisikilize kwa makini. Mimi nina kitu nitaka kukushauri. Maisha yetu nadhani unayajua vizuri. Sasa niangalie Maira napokuambia. Na mtaalamu yule namtumia kwenye mambo yangu ya biashara zangu, nadhani unamfahamu. Mimi bila huyo mtu bado siwezi, si kwenye biashara zangu, sio kwenye madeni. We mwenyewe umeona juzi kati mama mwenye nyumba ametuchachafya kuhusu kodi. Sasa hivi yuko wapi? Umemwona kaleta miguu yake? Sasa ninachokitaka ili swala simu ni hii moja tu kwa mtaalamu wangu, imeisha.
Sasa mama, shida mimi sikujua kama yule mtaalamu anahusika pia kwenye mambo haya. Mimi nikajua tu kwenye biashara zako basi. Lakini mimi hukuniambia hilo swala kama kuna mtaalamu wako yule anaweza.
Yaani Maira, kusoma hujui hata picha tu. Mwanangu yule mtaalamu ni noma. Hivi ninavyokuambia, shida ni hii tu.
Mama, gharama yoyote ile nitatoa. Yaani mradi tu hao washenzi wapotee katika huo mtaa. Kwa sababu yani hata kuwaona tu najisikia vibaya. Yaani nataka tu watoke katika huo mtaa. Ikiwezekana hata sasa hivi mama yangu tuondoke.
We Maira,
Yaani mimi sitaki hata kuwaona.
basi sasa cha kufanya, chachalika hapa, hamna kuondoka kwa shoga yako, si kwa nani, osha vyombo, fanya kazi zinazofuata jioni kwa mtaalamu.
Lakini mama, ngoja kwanza. Huyo mganga una uhakika naye yale mambo anayaweza vizuri? Maana tusije ukatoa hela alafu mwisho siku akatuletea magumashi.
Niamini mimi, Fanya hizo kazi. Imeisha hiyo.
Haya mama, sawa.
Kama ushari ukiutafuta mimi na utaka hapo ubaya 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 mimi na utaka unaleta ukatili.
Shemweloelo.
Niambie shemeji yako.
Ah. Toto. Poa vipi?
Safi.
Oya. Na bonge la mchongo nataka nikupange yani.
We.
Sasa unajua nini? Kazi yako imeisha fulishi tena fulishi kabisa.
Wewe usiniambie.
Nisikwambie vipi kama sijakwambia namwambia nani shemu? Yaani mimi ndo nakwambia wewe kwa sababu ndo nilipa dili na dili limenyoka. Ni jana oya mwanangu ile simu yako ndo imemuokoa. Baada ya kumpigia tu mwanangu di baba muda ule. Sio unajua kwa wengine hawajamkafini wala nini, wengine wamemwacha unajua.
Ah, ila kile tumkandia.
Oya. Mwenyewe kajua kwanza kama watu habari ingia, wewe unajua sura zetu tukinuna sio watu wa kununa. Nuna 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 ndo sisi. Sisi tunanuna tu muda wote.
Ah, hata hapo tu imeisha hiyo, hapa shakoma huyo.
Sasa sikia nikwambie sasa. Fanya mipango yetu ya malipo. Malipo tunafanyaje?
Hata kuhusu malipo tu shemeji una wasiwasi na mimi? Ha? Mimi nikishinda hata shemeji analiwa.
We, michezo hiyo. Shemeji aliwe asiliwe? Shemeji aliwe asiliwe?
Akicheza vibaya shemeji analiwa.
Analiwa.
Akicheza vibaya analiwa tu.
Basi baridi hapo, fanya hivyo sasa kimazingira.
Usijali kama namna gani.
Aisha, najua utakuwa unajiuliza ni kwa sababu gani nimerudi kwako, ila kiukweli nimeshindwa kusongesha moyo wangu mbele, nimeshindwa kabisa, na haswa nikifikiria sina pa kwenda wala pa kulala.
Kwa hiyo mimi nifanyeje? Si nishakwambia mimi na wewe basi. Hivyo mwanaume gani unashindwa kuelewa? Mtu akishakwambia kutaki hakutaki. Unalazimisha nini?
Aisha, nilizani utanikubali na utatatua shida zangu, kwani bado nakupenda sana, nakupenda sana Aisha.
Kisiwa, nishakwambia mimi sikutaki. Uelewi? Kwanza mwanaume gani usielewa mtu ameshakwambia kutaki bado unalazimisha?
Naelewa nimekukosea, ila na imani tunaweza tukazungumza tukamaliza. Kwa nini tusiyazungumze tukamaliza? Lakini mbona anazungumzika?
Tena kwa taarifa yako, nishapata mwanaume ambaye anajua nini thamani ya mwanamke, ambaye anajua mida gani ya kuingia nyumbani, mida gani ya kutoka nyumbani. Sio wewe tena.
Ni haki kupata mwanaume mwingine, kwa sababu wewe ni mrembo sana, una kila sifa, ila bado nakuhitaji na naumia sana kuona tuko mbali.
Nishakwambia mimi na wewe basi, sikuhitaji tena. Toka ofisini kwangu usije ukanijazia nzi.
Kwa ndo umeamua tuyamalize hivi, sawa? Kwa sababu mimi mwanaume nitajua namaliza vipi, ila naumia sana, tambua hiyo.
Si uondoke?
Sawa.
Wewe unasema cha nini? Wenzao wanauliza utakipata lini? Yeah.
Vipi? Mbona ni kazi ya juu afu chini umenilegezea? Hmm?
Au umeupenda mchezo wa jana unataka kuurudia? Au unamnunia bwana wako? Kweli unamnunia bwana wako?
Monte, unafikiri nimekasirika? Basi hata mimi nilifurahi kazi ya jana, nilienjoy. Kwa hiyo hamna baya wala nini. Hata mimi mwenyewe nilikumisi. Ila Monte, mimi kuna kazi nahitaji nikupatie. Utaiweza na naamini utaifanya kwa ukamilifu zaidi.
Ni kazi gani?
Iwapo utaifanya hii kazi kwa ukamilifu wake, nakuahidi hautokuja tena nyumbani kwangu na mabodigadi kwa ajili ya penzi. Badala yake, kila unaponihitaji nitakuwa tayari kwa ajili yako.
We. Wewe. Ah. Nipe, nipe.
Upo salama.
Wewe. Basi sawa, usijali. Yaani hapa ndo master plan afu kila kitu kinaisha.
Bana, basi sio hivyo, hauwezi ukaishindwa. Umeshafanya kazi nyingi sana ngumu, ndio kushinda hiyo.
Wewe. Nisikilize. Kazi yako nitaifanya. Lakini kumbuka masharti ambayo umeongea. Unanijua. Unanijua kwenye swala la kusugua CD, unanijua. Sasa unajua namba yako sasa hivi sina. Amini. Kwa andika hapo mradi namna gani sio unakuja kama hivi. Unajua sasa hivi hatukai kai sana maskani.
Usijali bibi wangu. Hapa. Usisahau sasa kunibipa.
Hilo ni mara moja. Maana vocha yenyewe naeka afu mtu akumpigia sina.
Ulikuwa unaongea na simu, sasa nikuache.
Usijali, niache tu hapa maana namsubiri hadi baba naye hapa kidogo kimazingira, si unajua.
Okay, nakutegemea.
Usijali.
Aisha, Bia anauliza mbona unahama kimya kimya?
Naama. Hivi bibi yako ana wazimu eh? Kodi yangu haijaisha afu niame?
Kuna rafiki yako kaja pale anatoa vitu vyako vyote nje.
Jamani, nakuja.
Kama ushari ukiutafuta mimi na utaka hapo ubaya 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 mimi na utaka unaleta ukatili mbele ya makatili. Kama ubaya hapa ubaya inakuwa sawa. Tumeumbwa ubaya, huu mtaa ubaya, kubwa ndevu mdogo ndevu yani.
Halo. Niambie. Umefika salama eh? Eh. We usiniambie. Kumebadilika sana? Basi jambo jema kama umefika salama niambie. Eh. Yaani una wasiwasi na mimi dada? Yaani hapa niko mimi mwenyewe steering, hakiharibiki kitu. Wewe una wasiwasi gani?
Dada, yani hata waje 100. Yani mimi ni jeshi la mtu mmoja. Yani hata waje 100, shengesha langu mwenyewe si unalijua. Naya, usijali akitoki kitu hapa. Naya, poa. Naya. Na niwaone. Kama wanijui nitawaonyesha. Kitoke kitu.
Yaani wewe kunifanyia mimi hivi? Kweli nimeamini muone thaminike. Nikaondoka na kila kitu.
Aya, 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 kutangatanga makongote. Ah, Wakulungwa kamwene kamwene.
Ndiyo mkuu. Kama nilivyokuambia, binti yangu ndo huyu. Huyu binti yangu amemchezea mchezo mchafu sana. Wamemfanyia kitendo cha kikatili kiasi kwamba moyo wangu unaniuma. Kila anapotembea kwenye kijiji nikikutana nao moyo unaniuma sana. Ndio maana nimekuja kwako mkuu. Wewe ndio tegemeo langu. Naomba msaada wako. Naomba unisaidie mkuu.
Wala sina wasiwasi, nitakusaidia. Nitakusaidia. Unataka niwafanye nini hao watu?
Kama itawezekana mkuu, uwaue kabisa.
Hapana, nadhani nimeshanielewa. Labda niwafanyie jambo lingine lolote, lakini sio kuua.
Tawile.
Sema tawi ile.
Tawile.
Tawile mkuu.
Mimi ndio naitwa Sangatiti. Kubwa la makubwa, watu wote wananijua. Wala msina wasiwasi, mimi nitafanyia kitu ambacho watu hawajakusahau katika maisha yao.
Tawile, tawile.
Wote hao wanaofanyia kitu kibaya huyo.
Tawile. Tawile.
Aya, aya. Sasa ngoja niwapatie dawa. Hii dawa mtaenda kunyunyizia katika nyumba yenu.
Tawile.
Na mkiwa mnawataja majina, mnafahamu majina yao?
Sina wasiwasi. Ngoja niwapatie dawa hii. Hii dawa inaitwa mzagara. Hii mzagara. Hii ni dawa nzuri sana. Itawasaidia.
Tawile.
Sema Tawile.
Tawile, Tawile.
Tawile.
Hii dawa masharti yake. Hii dawa masharti yake inatakiwa kwanza muoge mkiwa mmevua nguo zote.
Tawile.
Tawile.
Na hii pia masharti yake inatakiwa msivae viatu mkiwa mnaimwaga hii dawa katika ile nyumba yenu.
Tawile.
Semeni Tawile.
Tawile.
Tawile mkuu.
Tena inatakiwa hiyo usiku wa manane.
Sawa. Tawile.
Sema Tawile.
Tawile mkuu.
Kwa hiyo nikiwa na mwaga pale nanuia majina yao au inakuwaje?
Isalaisi nene. Ndimga kitu. Ndimga ya mapesa, ndimga ya kinu. La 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 la. Wanyalukolo kamwene. Aya, kutanga tanga mukongote. Ai ai aya, kutanga tanga makongote. Ai.
Wifi, nikuulize kitu.
Uliza.
Wewe huoni, lakini unapenda kutoka kuzurura. Kwani unaendaga wapi?
Sidhani kama kaka amekwambia au hajakwambia, ila mimi sikuzaliwa hivi. Kuna changamoto zilitokea mpaka ikapelekea mimi kuwa hivi.
Kimani, unachosema kipo kweli?
Ni kweli, ndio maana kuna wakati jua tu linapozama naendaga nje kuangalia nyota na muomba Mungu ili siku niweze kuona.
Mara ya mwisho kuona ulikuwa na umri gani?
Sikumbuki, ila nahisi sijui ni miaka 3.
Usijali wifi yangu, uendelea tu kumwomba Mungu. Nina imani ipo siku tu utakuja kuona tena. Sawa wifi yangu,
Sawa
basi ngoja mimi nikakupikie. Sawa kipenzi.
sawa.
Jambo afande. Afande, nimepiga simu hapa kukupa taarifa zinazoendelea kwenye kata. Kiufupi kinachoendelea huku, mambo yanazidi kuwa mabaya sana. Mtaa unazidi kuchafuka sana. Vifo vinazidi kutokea. Vifo vya kikatili, matukio ni makubwa. Mambo mengi yanatokea na mimi nayaona. Imagine tukio la mwisho, mtu kafa mbele yangu. Wamefanya mauaji na mimi naona.
Afande Bami ndo nani?
Afande Bami ndo nani? Nani?